Nikizungumzia kwa upande wangu kama msanii wa rap, huwa naheshimu sana waliotutangulia kwenye huu mziki, vitu ambavyo walivifanya. So ukifuatilia watu kwanza kina Professor J, kina Kaobama, walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanaweza kufanya mziki ambao hata let's say beki tatu mfanyakazi wa ndani ambaye hajui kabisa mambo ya mziki wa kufokafoka akapenda mziki wake. Mifano iko mingi, wazee, yani mziki usiokuwa na mipaka. So niliona kabisa kwamba kuna kundi kubwa la wasanii ambao wanaimba miziki ya mipaka ambao unajua ni wasanii wazuri, lakini mostly maudhui ya nyimbo zao yanawahusu wasanii wenzao labda, au unajua, so hakukuwa na mziki rafiki kwa ajili ya watu wote ambao utawakusanyisha. Hakukuwa na rap rafiki ambayo itawakusanyisha watu wote wa matabaka yote kupenda mziki mmoja. So katika Dar es Salaam EP hivyo ni vitu ambavyo najaribu sana kuvifanya, nimejaribu sana kuvifanya kwa mziki wangu uweze kuwafikia watu wote. Eh bwana, I think it's time. Bye.
Leo ni leo, sio kitoto kibini, leta nyama hivi vyombo ni vingi, kama vipi weka moto baridi, asikizidi ni kwenda mjini. Unamtaka nani? Batman Dar es Salaam ilipo, si tunataka amani, tazisaka kokote kuliko. Tikini leta hapa, ozi nini ubili leta hapa, nani weka sign mpaka baba, weka sign DSM, weka sign. Nataka kuja DSM pate check out leo Dubai. Kwanza Januari nataka chill hadi Julai. Nipaka rapa rapa ne watesa watu wazima toto takataka za watoto wanaotaka kupimwa. Toka chaka tuna chaka la dunia nzima wajui ndo baba ndo na mtoto na kofia heshima. Unamtaka nani? Batman Dar es Salaam hivi. Si tunataka amani, tazisaka kokote zilipo. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
She's beautiful. She's beautiful. I'm so happy. Nafurahi nimeshona ushikaji. Simu ikaita hey, nikirespect. Kukumbuka nikasikia njoo kwenye gari. Mara text inaingia jina Alawi. Siku nikauliza huyo ni nani? Nikaambiwa huyo ndo aliyempa mimba. Kamnunulia gari na kodi kalipa. Nikaona labda niwe hato. Asiseme naomba simu yako. Nikiwa nawaza labda nitakaba. Mara message inaingia jina Barnaba. Wanaume mjini na washamba ndio kama mimi tu.
She's beautiful. Sio mchoyo. She's beautiful. Huyu dem ni mkali ila ana tabia chafu, alhamdulillah, sikuwahi kumpiga kavu hapo waloliwahi, japo walikuwa watatu kuna iwai japo right wa mwisho alikuwa ni tatu. Ngoma mwai wanamwita icon, ila mwana wanamwita cha wote, anajifanya cha kidato, ila anataka mese. Juzi alikuwa na cyclone, akadai yetu amesoma wote. Oya, huyu dem ni shy, ananama hadi ana jinsi anavyoishi yeye ni simple, ila ana uwezo kumiliki hayo midipo, sio jicho wakimwangalia nikasikia hizo shai kutumia. So kila anayemtaka mradi ana status, basi ndo chaguo lake, hatakiwa rosafa na kama underground basi hawezi kuwa nake. So lazima uwe na chapa au ni star ndo uweze kula vyake, na kama una tamaa utajaa na lazima utakuwa wake. Let's go, twende. Acha hiyo ni hapa bwana, yeye hajui kubana na hawezi kunyima. Hata mikate kijana kajua hana maana, anapenda majina. Twende, she's beautiful. Walk, walk, walk. Sio siwa sizo. Baada ya sisi kuna watu ambao mimi nakubali sana, lakini kuna bwana mdogo mmoja, yani ni mwana Mnyamwezi anaitwa Bill Nenga. Huyu ametokea kwanza kama kwanza namkubali personal, unajua Nenga, kwa sababu ni mtu ambaye nilipomtumia kabisa hii ngoma kwanza alielewa lengo langu, kwa sababu hii ngoma mnaenda kusikia sasa hivi ni ngoma inaitwa Peleka Habari. Lakini peleka habari gani? Ni peleka habari kwamba sisi tulikuwepo, tupo na tutakuwepo, au sio? Nimetumia ngoma yangu moja, yani nimetumia nyimbo zangu zote kutengeneza wimbo mmoja ambao unaitwa Peleka Habari. Naamini taarifa wana Nenga yuko wapi? Bill Nass, where you at, buddy? Nenga, Bill Nass, where you at, my Jesus? Yeah.
Here's another one, here's another one, here's another one. Walisema sitoweza, so wacha nifanye kuwaonyesha.
Miaka gazeti misijali, we don't care. Mwisho siku mswamiki umepotea, oh yeah. Mitongo inajiseti kila siku, oh yeah. Mpaka Rwanda in Dar es Salaam naongea. Sina shida nami mimi ndo mjanja hapa town, wanaoshindana nami ndo wanaonivisha crown. Mombasa naitwaga Basha, wewe unaitwaga Asha. Kila kitu ni ujanja ujanja, huwezi kuwa na kitu kasi.
Wataka hauna isilani, wanagusi fulani, basi tafuta hela nao. Kila kitu ni, kila kitu ni, kila kitu ni. Wow. Ebane, kabla siendelea mbali sana, unajua hapa tupo Kinondoni, alafu ukizungumzia Dar es Salaam, Kinondoni ni sehemu muhimu sana.
Nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Wakiuliza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa. Mbaya zaidi kweli nilipenda, cheki navyokonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi sijui nilichotenda hadi umeamua kwenda. Umeniacha na mawazo, nimebaki na mawazo, mawazo. Usione niko down, nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Wakiuliza nimeachwa, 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 nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa. Ilikuwa pesa, nikatafuta pesa, sasa nimepata pesa, kaniacha na presha. Kaniacha na presha, kafanya na kesha, nikesha nimebaki na mawazo, nabaki naumia, nimebaki na alcohol, siwezi vumilia, nabaki na mawazo, nabaki naumia, nimebaki na alcohol. Usione niko down, nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Wakiuliza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa.
Nirudie, nirudie, twende. Nirudie, wala unaitaka tena. Usione niko down, nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Ukiuliza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, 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 nimeachwa mwenzenu.
Nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Wakiuliza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa. Mbaya zaidi kweli nilipenda, cheki navyokonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi sijui nilichotenda hadi umeamua kwenda. Umeniacha na mawazo, nimebaki na mawazo, umeniacha na mawazo. Usione niko down, nakula bata leo na mazonge kibao nimeshakata. Leta pombe mezani weka bapa, acha niwake hadi niwe nyakanyaka. Wakiuliza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa mwenzenu, nimeachwa, nimeachwa. Kweli ni choko mbaya, wanangu movie yenye ngumi mbaya na pesa goli naweza kuvunja taya, kuna dem kapachino mimi namuita tu malaya. Ukinipa pili naipiga kama John Cena, ile kimtani mtani basi sina weleta utani mwenzio na akili sina, kwa kitu gani ni lazima mpaka jiji
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.